Naam, ni wakati mwingine huu tunakutana mwanamichezo katika makala ya michezo ya MshikmshikeViwanjani kuyatazama yote ya kimichezo ambayo tumeyatayarisha hapa. Sasa ni azime yako macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Kikosi cha timu ya Yanga kinatarajia kuondoka nchini kesho kutwa kuelekea Malawi ambako amepata mwaliko kutoka kwa rais wa nchi hiyo kwenda kujumuika katika sherehe za miaka 59 ya uhuru ambapo atacheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet.
Tarehe 6 kule Malawi ni kilele cha maadhimisho ya uhuru wa taifa lao. Moja katika wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi za uhuru wa taifa la Malawi utafanyika tarehe 6. Sasa kwa heshima kubwa kabisa, serikali ya Malawi chini ya Rais Lazarus Chakwera wameialika pia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwenye maadhimisho haya ya sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Sio kama mmeelewa eh? Serikali ya Malawi, unajua kwanza kwenye taifa hakuna sherehe kubwa inayofanana na sherehe za uhuru wa taifa hilo. Kwa sherehe namba 1 nchini Malawi itakuwa siku ya tarehe 6. Ndio itakuwa maadhimisho ya sherehe ya kutimiza miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Kwenye hizo sherehe, serikali ya Malawi chini ya Rais Chakwera imeona wa Malawi wanastahili kupata burudani kubwa, na hiyo burudani hakuna taasisi nyingine duniani inayoweza kwenda kuwapatia isipokuwa sisi Young Africans Sports Club. Kwa tumealikwa na serikali ya Malawi kwenda kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa lao.
Kwa upande wa usajili, Kamwe amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwamba bado thank you zinaendelea kwa baadhi ya wachezaji, lakini hivi karibuni wataanza kutambulisha vyuma vipya ambavyo vitakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini.
Thank you bado zinaendelea, wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu ya Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu.
Timu hiyo ya wananchi inatarajiwa kuingia kambini Julai 10 kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku ikiwa chini ya kocha mpya mwa Argentina Miguel Gamondi ambaye amechukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mohamed Nasreddine Nabi.
Players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri, tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi, kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye camp ya timu yetu.
Timu hiyo ya Young Africans inatarajia kuzindua jezi zake za msimu mpya mapema wiki hii, ambapo hapa tena afisa habari Ally Kamwe anaeleza mipango ilivyopangwa kuelekea uzinduzi huo.
Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao, tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara kwa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa tupongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa hiyo pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyinyi mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu.
Katika hatua nyingine, mabingwa hao mara 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara imewaomba mashabiki wa timu yao kuendelea kuwa watulivu, kwani mambo mazuri yanaandaliwa kwa ajili ya sherehe za kilele cha Siku ya Mwananchi, ambapo siku si nyingi taarifa rasmi itatolewa kuelekea siku hiyo.
Niwaambie kuhusu maandalizi ya wiki ya wananchi, kwa asilimia 80 mambo yanakwenda vizuri. Asilimia 80 kwa maana ya timu tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo. Timu kweli tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo na itatua nchini ndani ya mwezi huu inshallah, itatua hapa. Timu kweli, sio timu ya mchongo, timu kweli, timu ambayo ikifika hapa ni kama mnashuhudia tena fainali nyingine ya kafu hivi. Timu kweli itatua hapa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Hii wiki ya wananchi mnafahamu pia huwa inaambatana na burudani ndani yake, si ndio bwana? Sasa kwenye sekta ya burudani nafikiri kwenye top artist wa Tanzania, top artist wa Tanzania, wale A artist wa Tanzania top kabisa, ukimention top 5 wote ni Yanga, si ndio bwana? Wale A-list artist wa Tanzania watano bora ukiwataja pale wote ni Yanga. Kwa hiyo kwa maana yako kwenye wiki ya wananchi sasa sio tu burudani ya mpira, tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi.
Timu ya Azam FC inatarajia kukwea pipa mwishoni mwa juma hili kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki tatu ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na msimu mzima wa mashindano. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Thabiti Zakaria amesema kwa sasa wapo katika mchakato wa mwisho kuhakikisha kwamba maandalizi yanaendelea kufanyika vizuri kabisa kuelekea msimu mpya wa ligi, na wameanza kwa kuwafanyia vipimo wachezaji hii leo.
Zoezi la upimaji linaendelea na litakuwa kwa siku mbili, leo Julai 3, Jumatatu, na inshallah kesho Julai 4, Jumanne, hapa hapa Aga Khan tumalize kundi la wachezaji wote. Tukishamaliza vipimo halafu tujue kama kuna mchezaji ana matatizo yoyote kwa kipindi hiki ambacho hatujakuwa naye na vitu vingine vyote. Baada ya hapo tutaanza mazoezi pale Azam Complex. Tutafanya mazoezi kwa wiki moja. Tarehe 9 tutaondoka kwenda Tunisia. Tutakwenda Tunisia kwa mazoezi zaidi.
Ambayo tutakaa kule kwa wiki 3 hadi tarehe 30 ya Julai ndo tutarudi tumalizie sehemu ndogo iliyobakia ya pre-season hapa nyumbani tarehe 1, I mean tarehe mosi hadi mashindano yatakapoanza.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuendelea na makala haya ya MshikmshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya MshikmshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami. Matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wao wameanza mawindo kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hii ni baada ya kupokea ripoti ya benchi la ufundi ambapo anatarajia kuongeza nyota wapya katika kila idara ili kuongeza ushindani ndani ya kikosi chao. Taarifa zaidi na promotion hapa na George Mbara.
Dodoma Jiji wanaingia kwenye mawindo ya usajili wakiwa na kumbukumbu mbaya ya misimu miwili mtawalia ikipigania kuepuka panga la kushuka daraja, na sasa imedhamiria kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chake kama anavyothibitisha mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Tutafanya maboresho maeneo karibu yote ya timu yetu, kuanzia goalkeeping, upande wa beki, upande wa viungo, lakini na ushambuliaji. Nadhani baada ya siku 3, 4, 5 tutaanza kuainisha maeneo ambayo tumeyafanyia kazi, kwa maana wachezaji ambao tunaendelea nao, lakini wapya ambao wengi wao tupo katika majadiliano, mazungumzo kabla ya rasmi kuweza kufanya hitimisho la kukubaliana na kuwasajili.
Pamoja na maboresho hayo ya kikosi, idadi ya wachezaji itapungua ili kuongeza ufanisi zaidi.
Hatutakuwa na wachezaji wanaozidi 27. Kwa hiyo hiyo ni idadi ambayo itatosheleza kabisa kuweza kuwa na watu ambao ama jeshi ambalo linaweza kufanya kazi kwa weledi, kwa ufanisi na kwa mafanikio zaidi ya timu yetu.
Maandalizi ya msimu ujao ya ligi yanaenda sambamba na maboresho ya dimba la Jamhuri ambalo linatumika na matajiri hao, huku akiomba wamiliki wa dimba hilo kupunguza matumizi yasiyo ya kimichezo.
Tuliweza kuchimba kisima ambacho kilitupa uhakika wa kupata maji msimu mzima, lakini tunashukuru ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wamiliki wa uwanja waliweza kusitisha baadhi ya matukio ambayo yanapelekea kuathiri pichi ama eneo la kuchezea. Kwa hiyo hilo hilo tunaendelea nalo, kuendelea kuwasisitiza na kuwaomba shughuli nyingine zinaweza kufanyika, lakini zisiathiri eneo la kuchezea.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda amezishauri klabu mbalimbali hapa nchini katika nyakati hizi za usajili kwamba zinapaswa kuwa makini kuhakikisha inasajili wachezaji wazuri wenye hadhi ya kucheza ligi kuu ya Tanzania pamoja na kuimarisha mabenchi yao ya ufundi ili bendera ya Tanzania iendelee kupepea vema kwenye medani za kimataifa.
Mimi binafsi sipendelei kuona vilabu vyetu vikubwa vikichukua wachezaji ambao pengine wametoka kwenye klabu kubwa, lakini huko walikuwa hawana mchango katika hizo klabu. Kwa hiyo tukidhani kwamba kwa kuwatumia katika ligi yetu pengine taongeza chachu. Pengine wachezaji wengine ni majeruhi katika klabu zao ambazo wametoka. Kwa hiyo bado wanaishi kwa majina yao yale yale, lakini kiwango cha mchezo kimeporomoka. Kwa hivyo tutumie fursa hii vizuri ya usajili, tusajili wachezaji wazuri ambao wako kwenye peak ili turudi katika hadhi ile ile ya kucheza Confederation na kucheza klabu bingwa barani Afrika. Na mimi ninaamini kabisa kwa ushindani ambao tuliutoa katika season iliyopita, tukisajili vizuri awamu hii, tukaimarisha mabenchi yetu ya ufundi, lakini pia tukaacha ubabaishaji katika uongozi, nina hakika kabisa tutafanya vizuri. Lakini kwa mtazamo wangu pia tunatumia gharama kubwa kusajili, tunatumia gharama kubwa kulipa mishahara, lakini tunaowalipa mishahara viwango vyao vinafanana na wachezaji local players wetu wa ndani. Kwa hiyo ni vizuri tumlipe mtu mshahara kweli ambaye anastahili kulipwa mshahara wa kimataifa.
Shirikisho la soka hapa nchini TFF limeshauriwa kuendesha mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kwa mtindo wa ligi ili kuwapa nafasi kubwa vijana hao kuonesha vipaji vyao, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo baadhi ya timu hutoka mapema kwenye hatua za awali. Maoni hayo yametolewa na mdau wa soka mkoani Rukwa anayemiliki kituo cha michezo cha Hillstone Sports Academy, Hassan Maniamba.
Kwetu sisi kama kituo Tumejifunza vitu vingi. Cha kwanza ni namna gani ambavyo sasa kama taifa linaweza likaiwekeza kwenye vijana na vijana hao wakawa ndio chanzo sasa baada ya kuhangaika kwenda kufanya transfer kubwa zenye gharama kubwa nje ya nchi, basi vilabu hivi sasa vitazame upya sasa kwenye vilabu vyake vilabu vya chini kwa maana ya under 20 na kupandisha watu baadhi ya wachezaji kuja kushiriki kwenye ligi kuu ya wakubwa. Tumemwona mfungaji bora wa mashindano haya, mchezaji mzuri kabisa, lakini apewa nafasi kuja kwenye timu kubwa na aonyeshe kile ambacho anacho. Lakini pia kanuni ya TFF ambayo inataka kila klabu cha ligi kuu kuwa na klabu ya umri huo, basi vilabu hivi viwe serious, isiwe tu wakati wa mashindano ndo vinaishi. Kwa mimi, kwa maoni yangu nilikuwa nafikiria sasa TFF iangalie mashindano haya sasa, aidha yawe yanachezwa msimu mzima kama ambavyo yanachezwa ligi kuu, isiwe tu ni ndani ya muda kipindi.
Waandaaji wa mbio za marathon hapa nchini wametakiwa kuwekeza kwenye maandalizi ya mbio za watoto na mbio za vijana ili kupata wakimbiaji ambao wataliwakilisha taifa kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Wito huu umetolewa na Rais wa Shirikisho la Riadha hapa nchini Silas Isango wakati wa mashindano ya mbio za Transect Lake Victoria Marathon yaliyofanyika jijini Mwanza. Innocent Alois yuko jijini Mwanza na taarifa zaidi.
Ni Transect Lake Victoria Marathon 2023. Takribani wakimbiaji 1350 wamekimbiza upepo kwenye viunga vya jiji.
Tumepata watu kutoka Tarime, watu wa Bukoba, Shinyanga. Kwa hiyo ni mbio ambayo tunaiona kwamba inazidi kukua ndani ya kanda yetu ya Ziwa Mwanza.
Ni mbio zinazowaandaa wakimbiaji watakaoliwakilisha taifa siku za usoni.
Tumepata watoto 76 wamekimbia na hata water point zao zilikuwa ni tofauti, tulikuwa tunawekea pipi, biskuti, tuna encourage.
Ninashukuru nimekutana na watoto wenzangu na nimepewa maji, mbio ilikuwepo nzuri. Tunaomba wazazi msiwakatalie watoto wenu kuja kushiriki mbio hizi, zinaimarisha afya.
Huu ni msimu wa tatu wa mbio hizi na mwaka huu unaelezwa kufana ukilinganisha na miaka iliyotangulia.
Pende kuwaasa waandaaji wote wa Tanzania nzima kwamba mbio za marathon zimekuwa ni nyingi sana, basi wajitahidi sasa kuandaa na mbio za uwanjani ambazo mimi kama ndio msimamizi mkuu wa mchezo huu, mbio za uwanjani, na ahidi ni kwamba hatutawatoza kiingilio chochote, zitakuwa free.
Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan.
Tukamilishe na taarifa ya Bodi ya Korosho Tanzania imezindua uendeshaji wa mbio za Korosho Marathon msimu wa pili zitakazofanyika mkoani Mtwara zikiwa na lengo moja tu la kuongeza thamani ya ubanguaji wa ndani wa korosho. Kutoka huko John Kasembe ameandaa taarifa ifuatayo.
Huo ulitanguliwa na mbio za kilomita 5 zilizoongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Anafi Msabaha.
Tunafanya mazoezi, tunahamasisha ubanguaji wa korosho, tunahamasisha ulaji wa korosho, lakini vile vile tunarudisha kwenye jamii ambapo korosho inalimwa ili watoto waweze kupata elimu na huduma nyingine.
Ni lazima sisi wanamtwara tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili la kujisajili.
Baadhi ya washiriki waliojumuika mbio za kilomita 5 wakaeleza matarajio yao kushiriki mbio hizo, pamoja na kamati ya maandalizi ikafafanua namna ya kujisajili.
Tutakuwa tumejisajili moja kwa moja kwa kutumia Tigo Pesa zetu, system imeji connect. Lakini kwa wale wa mitandao mingine tutaendelea na lipa namba yetu ya mwaka jana ambapo tutalipa. Baada ya hapo utatuma taarifa mbili tu, kilomita ngapi unakimbia na saizi ya t-shirt yako.
Naahidi kushiriki katika mashindano hayo ya Korosho Marathon 2023, lakini pia sio kuahidi kushiriki tu, lakini pia naahidi kushinda.
Kwanza naipongeza sana Bodi ya Korosho kwa hichi ambacho wamekifanya, na niwahamasishe wanamtwara na watu ambao wako nje ya mipaka ya Mtwara kuja kushiriki kwenye Korosho Marathon ili wawe sehemu ya kuitangaza korosho.
Marathon ya safari hii itakuwa ni nzuri sana kuliko ya mwaka uliopita, kwa sababu nilishiriki mwaka uliopita lakini sikusudia uzinduzi kama uliofanyika safari hii.
Tumelenga kufikia tupate wadau angalau 1500 ambao wataweza kushiriki hizi mbio.
Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam Sports.
Mpaka kufikia hapo tuseme kwamba hatuna la ziada katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami mwanamichezo mwenzako Omary Katanga. Kwa niaba ya wote walioandaa makala haya nikutakia usiku mwema.